Katika Mwanzo kuanzia ile sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanzo kuanzia ile sura ya pili. Namuona Adam. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Adam. Sema Adam. Namuona Adam anakabidhiwa bustani. Haleluya. Anapewa bustani ailime. Anapewa bustani aitunze. Kwenye ile bustani kulikuwa na kila kitu, mazao mazuri, bustani nzuri, bustani ya kupendeza, mti wa matunda wa kila aina ulikuwepo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema, ninakupatia na wanyama hao ambao wote watakuwa kwenye hiyo bustani, wewe ndio uwape majina. Maana yake yule Adam alipewa uhuru wa kufanya anachokitaka kwenye ile bustani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona peke yake Adam hawezi, akamtengenezea msaidizi aliyeitwa Eva. Wakawa wanaimiliki ile bustani, wakawa wanaitendea haki ile bustani. Wao ndio walisimama kuimiliki, wao ndio walisimama kuiangalia. Walikuwa waangalizi, walikuwa wanaimiliki ile bustani. Umiliki huo walipewa na Mungu mwenyewe aliye hai, akawaambia muitunze na muilime. Bado Mungu kuanzia pale Eden, kwenye ile bustani ya Eden, neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu aliachilia mto mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mto ule uligawanyika katika vichwa vinne. Haleluya. Vichwa vinne, manake juu mto unatiririka unaingia Eden. Upande huu mto unatiririka unaingia Eden. Upande huu unatoka mto unatiririka unaingia Eden. Na upande wa chini unatoka mto unaingia Eden. Eden, bustani ya Eden ilikuwa yenye ustawi. Eden ilikuwa yenye nguvu kwa sababu hawakukaa na njaa hata siku moja. Walishiba siku zote, walikuwa salama, walikuwa wanaiangalia ile bustani kwa upendo. Mungu kila jioni anakuja kuwasalimia, anakuja kuwatakia hali. Amani ilitawala, upendo ulitawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuwahi kukaa bila kushiba. Amani ilionekana mahali pale. Walikuwa na uhuru wa kutosha kwa kuwa walipewa mamlaka waimiliki ile bustani. Wao ndio waliokabidhiwa pamoja na vyote vilivyokuwa kwenye ile bustani. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako nione kama tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Aya, katika ile sura ya tatu Mwanzo ule mstari wa kwanza, Bwana Yesu asifiwe sana. Anatokea bwana mmoja. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba basi huyo nyoka, mnyama mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni ambao Bwana amewafanya. Haleluya. Katika pitapita yake Eva, yamkini alienda kuchuma tunda au kuchuma matunda ili mradi apeleke chakula nyumbani, lakini kumbe akakutana na yule ibilisi aliyejibadilisha kuonekana kama nyoka. Kumbe ana sababu zake, kumbe ana nia yake, kumbe ana kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kukutana na Eva, nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha mkono wako nione kama upo. Haleluya, haleluya. Nyoka anaanza hivi, anamwambia ati. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ati, ati, anamwambia Eva ati. Haleluya. Mwana wa Mungu, nataka nikwambie kitu kwenye maisha yako siku zote, litazame sana, liangalie sana neno ati. Kila mahali penye neno ati, eti, nyuma yake kuna jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyuma ya neno ati kuna jambo. Nyuma ya neno ati kuna kitu. Nyuma ya neno ati kuna uongo. Nyuma ya neno ati hakuna uhakika. Hilo ulitambue kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anakuja mtu anakwambia ati, ati hivi ndio hivyo, ati eti kasema, ati kasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati, ati, ati ina maana nyingine tofauti kabisa. Ati siku zote ina kusudi tofauti la lile kusudi lililopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unaposikia ati uwe makini. Kila unaposikia ati ukae tayari kujihadhari. Bwana Yesu asifiwe. Mahali penye ati kuna kitu cha tofauti. Haleluya. Ibilisi anapokuja haji katika hali ya Kuijua, maana anataka akuteke, na kama anataka akuteke lazima atatumia mbinu ambayo awali wewe huwezi kuijua. Anakuzunguka. Kamwe kamwe usikubali kuzungukwa. Uwe mwelevu. Umeokoka, simama na Yesu. Umeokoka, ujue Yesu ni Bwana. Umeokoka, ujue Yesu ndiyo kila kitu. Umeokoka, ujue Yesu ndio anayeinua. Umeokoka, ujue kwamba sitadanganyika. Usidanganyike, usidanganyike, maana wapo wale wanaokuja na ati umeokoka, mbona mpaka leo huna kazi? Ati umeokoka, mbona hatuoni mafanikio yako? Ati umeokoka, mbona mchungaji wako amesema vile? Ati umeokoka, mbona askofu wako amesema vile? Ati umeokoka, mbona mzee wa kanisa anafanya vile? Yapo, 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 yapo. Uwe makini, uwe makini, uwe makini, uwe makini. Neno ati, neno ati, ati ina maana nyingine zaidi ya ile unayoijua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Anamwambia hivi, ati hivi ndivyo anavyosema Mungu ya kwamba msile miti yote ya bustani. Ha! Bwana Yesu asifiwe sana. Umemuona muongo huyu eh? Umemuona mharibifu huyu eh? Umemuona? Na waharibifu ndivyo walivyo, huwa wanazunguka wanabadilisha maneno. Bwana Yesu asifiwe. Waharibifu huwa wanabadilisha maneno. Watekaji huwa wanabadilisha maneno. Wanatafuta mbinu ya kukuteka ili wabadilishe ufahamu wako, ili wabadilishe akili zako, ikiwezekana wakuteke kimwili pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kimwili pia kwa sababu gani? Uko unaabudu hapa, lakini atatokea mmoja ataanza na ati ati zake, matokeo yake utaona hapa hapafai, ukatafute kanisa lingine, kumbe ndio unapotea. Maana yake baraka zilizopo hapa huwezi kuzikuta na mahali pengine. Kila mahali kuna baraka zake, kila mahali kuna neema yake, kila mahali, kila mahali, kila mahali kuna baraka zake na neema yake. Neema iliyopo hapa huwezi kuikuta pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko utakutana na neema zingine, sio kama hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Nione mkono wako kama upo. Haleluya. Yule Bwana anasema ya kwamba ati hivi ndivyo Mungu anavyosema kwamba msile miti yote ya bustani. Eva anajikakamua, maana tayari Ibilisi alishajua namna atakavyomteka Eva, alishajua namna atakavyomkamata Eva. Eva akajikakamua, hapana, akasema miti yote ya bustani twaweza kula isipokuwa mti ulio katikati ya bustani, mti wa mema na mabaya, huo hatustahili kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyoka anamwambia sio kweli, Mungu anajua kwamba nyinyi mkila ule mti mtafumbuliwa macho na mtakuwa kama Mungu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ilivyo katika maisha ya kawaida. Tunaweza kuishi tukainuliwa, tukawekwa mahali fulani, tukatembea vizuri, lakini ikafika mahali Ibilisi akaweka ya kwake. Mbona wewe hauko kama fulani? Mbona fulani anajitengenezea mambo makubwa? Mbona fulani anasimama kwenye nafasi hii na wewe uko hapa muda mrefu, hakuna chochote unachopata, hakuna chochote unachoendelea. Anaweza kusimama kwa namna nyingine, ili mradi akuteke, ili mradi akuchukue, ili mradi akukamate, ili mradi achukue uhuru wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nyoka anamwambia mkila ule mti wa katikati mtafumbuliwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakuwa kama Mungu. Ibilisi ni muongo. Ndivyo ilivyokuwa kule mbinguni. Alichaguliwa kuwa kiongozi mkuu katika sifa na kuabudu. Aliyempa mamlaka ni Mungu mwenyewe. Aliyemchagua ni Mungu mwenyewe. Aliyemweka kwenye ile nafasi ni Mungu mwenyewe. Lakini baadaye Bwana Yesu asifiwe sana, anaanza kusema nitakiinua hiki kiti chake nipande nacho juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tayari alishajiingizia madaraka, alishajiingizia mamlaka, apande amshinde au ampite Mungu ambaye Kwenye ile nafasi. Haleluya, haleluya! Inua mkono wako nione kama upo. Haleluya, haleluya! Sijasikia makofi, sijaona. Nimewaona wamama mahali hapa. Haleluya, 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 haleluya! Sio kweli, anajua mkila ule mti mtafumbuliwa macho. Neno la Mungu linasema ya kwamba Eva akageuka akauangalia ule mti, akauona ni mti wa kupendeza sana, akaona matunda yameshamiri, matunda yamekaa vizuri, yanavutia kwa kula. Akachuma shetani lile tunda akampa Eva. Eva naye akafanya nini? Akala. Akatoka akampelekea mume wake, naye akala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitendo cha Eva kukubali kuchukua tunda na kula, pale ndio ilikuwa mwanzo wa kupoteza utukufu wao. Utukufu wao ulivuliwa, uhuru wao ulinyang'anywa, walitekwa wakawa mateka. Neno la Mungu linasema ya kwamba papo hapo ndio walijiona wako uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wakajiona wako uchi, wamepoteza kila kitu, wakaanza kutawanyika kwenda huko na huko ili wajifiche. Mungu anawauliza, aliyewaambia mko uchi ni nani? Wakabaki hawana la kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru wao ulinyang'anywa, milki yao ilinyang'anywa, ufalme wao ulinyang'anywa, neema yao ilinyang'anywa, baraka zao zilinyang'anywa. Walibaki kuwa watupu, walibaki kuwa hawana cha kufanya, walibaki wanawayawaya, walipoteza mwelekeo, walijiona wako peke yao, walijiona wako uchi, hawakuwa katika hali ya kawaida. Wamekuwa wahangaikaji, wamekuwa wakutapatapa, wakuingia porini, wakuchuma majani wajifunike. Nani aliyesababisha? Ni adui shetani.